Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalam ala rasulillahi al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Qala Allahu ta'ala: inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal فأبين أن يحملناها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. الآية. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kutupa fursa nyingine kuweza kujumuika kabla ya salati dhuhuri. Si ujanja wetu, si utakaji wetu, bali ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufadhili. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pia vile vile si utakaji wetu na si ujuaji wetu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia fursa dhahabia, golden chance nyingine mimi na wewe kuwa ni wenye kutupata Ramadhani ya mwaka huu siku kama hii. Watukufu wa Islam, tukikumbuka tu kwa uchache, mwaka jana kuna wale ambao kwamba tuliokuwa nao, lakini kwa sasa hatuko pamoja nao, na kule ambako kwamba walikoenda hakuna kurudi ila yaumul qiyama, mpaka siku ya kiyama. Namtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba kaja kwa malengo mawili tu peke yake, tabshir na tandhir, kutubashiria pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuhofisha na adhabu kali ya moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma baad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, hakika tulizungusha amana juu ya mbingu, tukaichukua ile amana tukaiteremsha katika ardhi, tukaichukua ile amana tukaipeleka katika majabali. Fa abaina an yahmilnaha, hivi viumbe vitatu vikakataa kuihimili ile amana yenyewe. Mwenyezi Mungu amalizia aya, wahamalaha al-insan au fahamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula, akawa mwanadamu mimi na wewe ni wenye kuihimili, tukaikumbatia amana yenyewe. Mwenyezi Mungu amalizia kwamba tumejidhulumu nafsi zetu, tena tuwajinga. Amana tunazozizungumzia ni amana mbili ambazo kwamba haiwezi kwenda moja ikawacha ingine ikawa amana ni yenye kutimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Uislamu umejengwa ni asais tatu, na haziwezi kwenda mbili ikawacha moja, mpaka zitembee zote kwa pamoja. Man taraka wahida, mwenye kuacha moja katika hizo tatu, fahuwa kafirun, basi yeye ni kafiri. Halala damuhu, ni halali damu yake kunywiwa. Asais zenyewe kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasul. Ya pili as-salawatu maktuba, sala, kutekeleza swala zilizofaradhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya tatu ni saumu Ramadhan, saumu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya mambo matatu aliendi moja likawacha mengine mawili, wala haezi kwenda mawili likaacha moja, mpaka yote ya timu matatu. Lazima tuwe na ushuhudilifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila yake yeye mmoja, na hakika ya Bwana Muhammad ni mtume wake, na tutekeleze sala za faradhi.
Na tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna moja atiweza kwenda ikawacha ingine, na iwapo utakuwa wewe ni mwenye kuacha moja, kaa kujua ibada yako haiwi ni yenye kutimu kabisa. Mpaka ifikia mali ambao Muislamu akiwa na njaa ni halali kukata ule mshipa mkuu wa damu, anywe damu yako ili apate kutekeleza mambo yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hizi misingi mitatu kama tulivyojua kwamba haitembei moja kuacha mingine, hivyo hivyo twafaa kuitekeleza na kujikurubisha zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini. Hii ni kwa wale ambao kwamba ni wenye imani, sio watu wote. Saumu iletwa kwa wenye imani. Mmefaradhiwa juu yenu nyinyi funga kama walivyofaradhiwa umma zilizotangulia. Umma zilizotangulia zilifunga, na mpaka umma zile tuko nazo sasa hii wenzetu pia nao sema wafunga, lakini hizi saumu zao sijui zapatikana wapi. Kwa ajili kufunga kwao, wao wasema wafunga. Ni mtu kama alikuwa kila nyama kilo moja aruhusiwa kila nusu, iko sawa katika saumu. Hii sijui nayo yapatikana katika kitabu gani wala yapatikana wapi. Sio maudhui, sio uzungumzaji wetu tukokana hayo yetu, ni lazima tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyofungwa na umma zilizotangulia. Lengo la mimi na wewe kufunga tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, siku mbili nyuma nilizungumza, baada ya kuzungumza pale nilipokomea, wale ambao kwamba walionipata ndipo nitaendelea. Amana ambazo kwamba tunazizungumzia ni amana mbili, swala na saumu. Naye mualafu wa kitabu ambacho kwamba ninatoa uzungumzi wangu atuambia hizi amana mbili ni ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kifikra ni kwamba ni ibada. Saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hiya ibadatu ruhia. Kwanza twafaa kujua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ibada ya kiroho. Wa ibadatul badania, na ni ibada ya kiwiliwili, miili yetu. Wa ibadatul qalbia, na ni ibada ya kinyoyo. Wa ibadatul fikriya, na pia vile vile ni ibada ya kifikra. Na mwisho ibadatul maliya, ni ibada ya kimali. Watukufu wa Islam, leo mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale washatangulia washakwenda na kurudi, watarudi ila yaumul qiyama, watafanya kukumbushwa zile saumu ambazo kwamba walizozipata na vile walivyozitekeleza. Mimi na wewe kabla haijatufikia ahwali kama hii, ni lazima tutekeleze ibada za saumu yetu, ibada za swala zetu kama kwamba ni ibada za kiroho. Na tukitekeleza saumu kwamba ni ibada ya kiroho, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa faida yake. Iwapo mimi na wewe tutafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ni ibada ya kiroho, bila shaka automatic Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yufidu nafsia, atazifaidisha nafsi zetu. Kivipi? Watukufu wa Islam, hii saumu twafunga ili upate kujua ni ibada ya kiroho. Kuna vile vitu ambavyo kwamba mimi na wewe twavigura kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twawacha vitu ambavyo kwamba twavipenda, twawacha vitu ambavyo kwamba ni vipenzi vyetu kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twayagura maharimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi sote hapa, kuna wakati ukifika mtu yuwasikia tumbo laitisha na ni haki yake kufanya nini? Kula. Lakini leo twagura uko kula na uko kunywa.
Kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile yafanyayo mambo nini? Connection hiyo yatoka wapi? Yatoka katika roho, na kama itoki katika roho ndipo pale wakuta kwamba haukufunga ama hatukufunga. Kwanza tunagura kula na kunywa wa nikah, na wale ambao kwamba tuko na wake pia tuagura wake zetu halali zetu ambazo kwamba ukitekeleza kitendo cha ndoa na mkeo wapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo wajizuia min tului alfajri ila ghurubi shamsi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni roho. Bitarki mahbubatihi, tunawacha vile vitu ambavyo kwamba twavipenda, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walfawzu bidari karamatihi, ili tupate utukufu na tupate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka katika nyumba yake tukufu ambayo ni pepo yake. Ndipo pale mwezi mtukufu wa Ramadhan Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna abwabal jinani maftuha, hakika ya milango ya pepo pale Ramadhani ilipoingia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milango yote ya mbingu aliiwacha kuwa wazi, milango ya pepo akaiwacha kuwa wazi. Fasalullah, baada ya kwamba milango ya pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifungua ndani ya siku usiku wa kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an la yughlikuha, asije akatufungia milango yenyewe. Huenda ikawa milango tuambiwa kwamba imfungwa, milango ya pepo imfunguliwa, lakini ikawa mimi na wewe ni sababu ya milango ya pepo kufungwa kwa ajili ya matendo yale ambayo kwamba tunayotekeleza. Kwa hivyo usisikie kwamba milango ya pepo iko wazi ukafikiria iko wazi kwa watu wote. Iko wazi kwa yule mwenye kutekeleza saumu imanan wa ihtisaba, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake, huyo milango ya pepo kwake iko wazi mwezi mzima. Wa abwabu nairan, na milango ya moto mughallaka, imefungwa. Fasalullah, ni mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an la yufatihuha, asije akatufungulia milango yenyewe ya moto. Hii ina maana kwamba milango ya moto imfungwa kwa yule mwenye kutekeleza ibada hii kiroho, kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kutekeleza ibada kwa kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule mwenye kwenda kinyume, hii milango kwake yeye iko wazi. Na tuambiwa washayatin, na mashaitani maghlula, tayari waliyekwa minyororo. Baada ya mashaitani kuwekwa minyororo, ni mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an la yusallituha, asije akatusalitisha, an la yusallitu alaikum, asije akawasalitishieni juu yenu nyinyi hao mashaitani. Usisikie kwamba shetani awekwa minyororo na akatupwa deep sea ukafikiria basi sasa wewe utafanya vile unataka, hata hautaandikiwa dhambi. Shetani mtukufu wa Islam, afadhali kwanza huyo shetani alowekwa minyororo kuliko kitu ambacho kwamba tumbakia nacho nao ni nafsi. Baada ya shetani kuwekwa minyororo na kutupwa deep sea, tumbakisha hali moja ambayo kwamba ni nzito watukufu wa Islam, nayo ni nafsi. Nafsi wakati wote la amaratun bisu, huamrisha mja mambo maovu matupu. Pindi mashetani wanapowekwa minyororo na kubakia nafsi, nafsi ambayo kwamba siku zote huamrisha mambo maovu, ndipo pale wajakuta leo mtu yasema kwamba mfunga ruba saim, huenda mtu akafikiria kwamba mfunga na funga yake yote ni patupu, ni kujizuia tu na njaa na kula na mambo mengine, lakini ile saumu haina natija yoyote aliyopata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakam min saim, kwani wangapi ambao kwamba wao mtu utamwangalia atakwambia kabisa mimi ninafunga, lakini hiyo funga yake tu Malipo yake ni kukataa tu kula na kunywa peke yake, hakuna fadhila yoyote anayopata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale matendo anayoyatekeleza. Watukufu wa Islam, kufunga hizi saumu kiroho ili tupatishie nafsi zetu kesho faida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tujue kwamba saumu lisaim, katika kufunga kuna adabu zake, na saumu haiendi bila adabu zenyewe. Wahia, na miongoni mwa adabu zenyewe, kwanza, an yahfadhu lisana min alkadhibi, ni mimi na wewe kama kweli tumfunga, tuepushanishe ndimi zetu na uongo. Leo wakuta licha ya kudanganyana kule kando, mimi nenda pale nachukua udhu, naingia ndani, nakuja kwa rafiki yangu namwambia, wajua neno fulani fulani alifanya na aliyakuwa kufanya. Chanzo uongo hapa hapa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twafunga na hizi ndizo tabia ambazo kwamba tuko nazo. Kwa hivyo tukae kujua saumu zetu hazitakuwa ni zenye kutimu kuwa ni ibada za kiroho mpaka kwanza tuhifadhi ndimi zetu kutokamana na uongo. Uongo ithmuhu adhimun, madhambi yake ni makubwa. Wa huwa munakidhul iman, na inaondoa imani katika mwili wa Muislamu watukufu wa Islamu. Kudanganya kunafuta imani katika moyo wa Muislamu, inabaki kwamba yeye ana imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Hiyo sababu nao ni sababu ya laanatullah, laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kule kudanganyana ni sababu yangu mimi na wewe kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi, qala Allahu Ta'ala, sema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fanajalu la'natullah ala alkadhibin, na tumejalia laana za Mwenyezi Mungu ni juu za yule ambaye kwamba mwenye kudanganyana. Kwa hivyo wewe ukidanganyana, kaa kujua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata laana. Ndio nasema wacha ya kudanganyana kule kwingine, twadanganyana mpaka ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema man arada an yalana nafsahu, yule ambaye kwamba yotaka kulaani nafsi yake, faliyakdhib, ni azungumze uongo. Kama wewe unataka kuilani nafsi yako, basi zungumza uongo. Na Mtume asema tena katika hadithi nyingine, alkidhbu alharamu walau kana mzaha, uongo ni haramu japo kwa mzaha. Lakini nisipofunga nafasi ya swali ambalo naliona, kisipozungumza hii litakuja kuulizwa, ila kuna uongo ambao kwamba ulokubalika nao ni wa maslaha baina ya wawili. Ikawa wewe wamdanganya mkeo, ikawa wewe mwanamama wamdanganya mumeo kwa ajili ya maslaha ya ndoa ipate kukita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyaruhusika. Lakini kando na mambo ya maslaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uongo na ni laana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinatupata watukufu wa Islamu. Jambo la pili ni tuepushanishe ndimi zetu kutokamana na ghiba, usengenyaji. Tunkuja tukaingia pale katika udhu, baada ya katika udhu waona wawili waanza kunongonezana, fulani na fulani, kuko kuko kuko, twasengenyana so mpaka ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, licha ya kwamba ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata nje usengenyaji ni makosa. Dhikruka akhaka almuslim, nao ni kumtaja ndugu yako ambaye kwamba ni Muislamu na hata asiokuwa Muislamu ukamtaja na hali ya kuwa yuko kwa lile atakalolifurahia akilisikia, na hata alifurahia, lakini unamtaja akiwa yuko, umemsengenya ndugu Muislamu, ni makosa. Tuambiwa watukufu wa Islam, arbaun yuftirna saim, Mambo manne yabatilisha saumu zetu. Wayunkidhna aludhu, na inakuwa sababu ya kubatilisha. Kama tumechukua udhu, udhu unakuwa ni wenye kutanguka. Wayulimana min alamal, wayulimana alamal, na unaangamiza yale matendo tunayoyatenda. Jambo la kwanza, alghibatu. Wewe ukienda pale ushachukua udhu ukaingia ndani, ulipoingia ndani ukakutana na mwenzako mkaanza kufanya nini? Kusengenyana. Kaa kujua tayari udhu ushakutanguka. Kama hujui jua ushatanguka udhu. Maala safu shadid, kwa kutokuwa na elimu twasengenya. Tushachukua udhu tukaingia na tukisengenya hali ya kuwa tuko na udhu, na kwa vile hatujui kwamba udhu utaanguka, twaingia twangoja swala na tukiswali kama kawaida. Watukufu wa Islam, ndio pale wasikia kwamba kabla ya kujengewa misikiti twaambiwa ibnul musalli kabla almusalla, mjenge yule mwenye kuswali kabla ya nyumba ya kuswali, ili yule mwenye kuswali awe yuamjua huyo mwenye kuswaliwa yuwataka nini, afurahishwa nini, audhiwa nini. Lakini maala safu shadid, kwa kutokuwa na hizi elimu inakuwa sababu udhu na tuondokea bila kujua, twaja kuswali bila udhu. Ukikuta baada ya kuwa jambo kama hilo, unakuta saumu zetu zimpotea kwa ajili ya kusengenya, matendo yale ambayo kwamba tuliokuwa tuyatekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa ni yenye pia vile vile kuharibika. Somo ni refu. Ustadh, dakika ngapi? Mpaka robo, mpaka robo, pambaki dakika moja inshallah. Wacha tufike hapo, baada ya swala tutaendelea na somo letu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'una qawla fattabi'una.